Visit Tanzania kwa sababu umiliki wa kwao.
Ni wa kwao wenyewe.
Kwa nini Visit Tanzania? Labda wao ni sehemu ya CSR kurudisha katika jamii kwa kuitangaza nchi. Lakini sasa mambo haya yangekuwa yamezungumzwa sasa au wakati wa mkataba.
Lakini Biko, labda kuna kitu kimoja pengine kisheria, ikishakuwa hivyo, maana kuna sheria na kuna taratibu na kanuni zinazosimamia taratibu za kimichezo na kanuni za kimichezo. Haipo nafasi ya kwamba pengine imetokea hiyo ya kikanuni kwamba kule hawatakiwi wao, huyo mdhamini wao na mgongano na yule, ule uhuru wa ule nafasi karudi kwa club.
Si ndio maana nakwambia
Yani uhuru wa kuitumia ile nafasi, sio kwamba inatakiwa irudi tena kwa club kutafuta, yani ule uhuru sasa unatoka kwa yule wale waliokubaliana, kwa sababu tunakokwenda huku kuna utaratibu ya umo.
wa ile nafasi namna utakavyo.
Kwa hiyo uhuru wa ile space, lile eneo haurudi kwa club
Kwa kuzingatia mgongano wa kimaslahi
Ehe, ndio nasema sasa club, ule uhuru umerudi kwa club. Club imemtafuta mtu wa kumweka pale kwa muda huu ambao
haingiliani na
Unajua ndo maana nimesemaje? Makubaliano ya kibiashara, kuuziana na kununua, si ndio? Na makubaliano ya vifungu vya kisheria vya kimkataba ni vitu viwili vya kuzingatia. Kwa sababu yule hajanunua jina pekee kukaa hapa. Ukisoma ile barua kwa makini, ile taarifa kwa umma, ni kwamba yeye mwenye haki ya ili eneo la mbele, jezi yoyote ya klabu kwa mashindano yoyote, mwenye haki.
ndo mwenye haki ya hapa, jezi yoyote ya club,
Kwa yeye ndo atachagua namna ya kuitumia haki yake.
Kwa hiyo pale ilikuwa mawili na maana Yanga waende kule hapa pako plain, pawe plain, au wale jamaa watoe maelekezo.
Waka compromise.
Ndio maana yake unasema wewe.
Nilisikiliza speech, kuna kipande cha Engineer Hersi kinatembea wakati wana launch ile jezi kabla hawajasema.
Alisema wamekubaliana vizuri na mdhamini wao kila kitu.
Sema tumeongea na SportPesa. Na mdhamini wetu na nini, tumeridhiana, si ndio? Kwa maongezi yale, maana yake kuna kifungu cha kimkataba kinacho wabana wasifanye jambo lolote la aina ile.
Kinacho ndio maana wakaenda kufanya maridhiano,
Ndio maana ile wakajustify wakaenda kufanya maridhiano. Sasa kwa nini kama maridhiano yalifanyika, kwa nini wale wamekuja tena wana complain?
wana complain
Maana yake kuna tatizo la mahusiano au mawasiliano.
au mawasiliano hayakuwa sahihi.
Kwa sababu namna mdhamini wa Yanga anavyo operate Tanzania, ana mshirika wa kibiashara na ana mtu wao ambaye amekuja kufanya kazi Tanzania. Sasa kuna vitu viwili. Je, ni issue ya mahusiano au ni issue tu ya kukaziana katika vifungu vya kimkataba au kibiashara?
Au issue ya kibiashara. Kuna mtu anaweza kana analeta mahaba, kuna mtu anakuambia bwana utaratibu wa kibiashara tusimame.
Tupate utaratibu wa kibiashara au tupate mahaba?
Au mahaba. Inawezekana kuna vitu hivyo na ndio maana pengine umetokea huu mgongano, lakini
mimi natamani sana kuuona mkataba, ingawa si mkataba ni confidential, siri ya pande mbili, ila kama ingekuwa kuna uwezekano nikauona mkataba, nilikuwa nataka nijihakikishie kitu kimoja tu, alafu nilaumu.
mkataba ni siri bwana.
Kama kweli mkataba kati ya Yanga na wadhamini wao hao umeindicate hicho kifungu kwamba endapo itatokea mtashiriki mashindano ambayo sisi haturuhusiwi kuapia, hamtakiwi maelekezo mpate kwetu.
Maelekezo mpate kwetu.
Natamani kuona mkataba kama hicho kipande kipo exactly, kwa sababu ni siri ya watu wawili, na bado pande hizi ukiona huyu kafanya move hii, manake kuna sehemu anaona ya kisheria anaweza akatokea huku.
Sasa okay, kabla tutakapokuja hapa tutawasikiliza baadhi ya wadau. Tumefanikiwa kuzungumza na CPA Isa Masud, lakini pia kuhusiana na swali tumezungumza na wakili mwandamizi Alex Mgongolwa, nao pia watatupa mtazamo wao na maoni yao kuhusiana na hii namna gani vilabu na taasisi za soka zinaweza kutekeleza ipasavyo mikataba ya udhamini.
Kabisa.
Tutakuja kugusia kidogo na branding. Anakokwenda Yanga huko kuna tutakuja kugusa kidogo.
Kuna issue ya branding.
Na kukumbusha tu bwana, inatoka hapa milioni 3 kwako wewe utakayeshinda.